Mahakama ya New York Marekani imekataa ombi la msanii P Diddy kutaka kuachiliwa kwa dhamana na kuishi katika nyumba binafsi apartment wakati akisubiri kesi inayomkabili ya mashtaka ya usafirishaji wa binadamu kwa ajili ya unyanyasaji wa kingono na huku kesi hiyo kuanza kusikilizwa mwakani 2025. Jaji anayesimamia kesi hiyo amesema hakuna masharti yanayoweza kuhakikisha usalama wa jamii kutokana na tabia za P Diddy katika kesi zinazomkabili, huku msanii huyo akihofiwa kuwa endapo atapewa dhamana atawatisha mashahidi. Mawakili wa P Diddy walitaka mteja wao aachiliwe kwa dhamana ya dola milioni 50, zaidi ya shilingi bilioni 125 za Kitanzania, na kugharamikia ulinzi pamoja na kuishi katika nyumba binafsi, yani apartment, lakini ombi hilo limetupiliwa mbali na mahakama. Msanii huyo anaendelea kuishi gerezani. P Diddy alikamatwa Septemba mwaka huu na mashtaka yake yote aliyakiri kwamba alifanya, huku akiwa amezuiliwa katika gereza lililoko huko New York Marekani. Serikali inasisitiza kuwa kuachiliwa kwake kunaweza kuhatarisha usalama wa mashahidi na jamii. Hizi ni taarifa tu ambazo zinakufikia kwa sasa ambazo zinamhusu P Diddy, kwani endelea kuwa pamoja nasi. Usisahau kusubscribe, comment, kulike ili kuwa wa kwanza kupata habari. Kisa Media, pamojatunaangaza.